Yake, anaongea habari nasikia.
Onyango atumuliwa. Kocha mtaki Kapama.
Huu ni upuuzi. Maneno ya maskani haya, huu ni usela. Simba sio usela. Klabu ya kwanza inayoheshimu maamuzi ya wachezaji ni Simba. Klabu ya kwanza inayoheshimu siri na makubaliano kati ya mchezaji na uongozi ni Simba. Na ndio maana ukimzungumzia Morrison ndio mchezaji aliyokaa muda mrefu Simba. Kwa wote huko amekaa miezi 7 8. Nane. Kwa sababu gani? Nidhamu hana. Hana nidhamu. Lakini Simba tulimvumilia na tukampa heshima yake. Na hata wakati anaondoka tukasema ameondoka kwa matatizo ya kifamilia. Tukatia ile password. Kwa sababu aende salama kwenye maisha yake. Ila leo hii Saido kawasaidia Yanga, mwisho wa siku tumemtegezea zengo la amerudi hapa Saido.
Hivyo gate.
Atawafunga tu. Mimi niko hapa. Mtu yote ukimfanya vibaya alikusaidia kwenye ushindi wao Yanga wa kuungaunga wa nini, lakini jamaa amewasaidia sana. Nakwambia hiyo ndugu yangu. Kabisa nakwambia. Kawasaidia sana. Hakuna asiyojua mtu wa michezo.
Sasa una comment gani sasa juu ya zile stories sasa zilikuwa zinaendelea kwamba kocha hamtaki fulani, hamtaki Boko?
Ni uzushi, uzushi, ni uzushi, ni uzushi. Boko ni team captain wa Simba. Team captain wa klabu ya Simba. Bro. Team captain wa klabu ya Simba. Yaani bro uje kwangu eti uniambie mimi mke wangu mimi hanitaki. Ah, nani atampeleka kula? Nani atamuongoza? Boko ni kiongozi wa Simba, captain wa timu. Kwa hiyo sasa ukisikia maneno mtaani haya msiamini amini sana. Tuambie wana Simba waliokuwa mkoani, ambao mko Katavi, Mbeya, Singida, Dodoma, Manyara, Songea, Kigoma, mlokuwa mikoa yote huko. Msipende kusikia maneno ya waandishi wa habari ambao hayana ukweli wote. Simba ina app. Simba ina simu yake ya habari. Sikia habari official au uone mwandishi wa habari anamhoji kocha live ndio uamini. So nasikia tu, nasikia mtu kala makande yake huko kashiba tu mwalisha mkaa juu.
Yeye anasema tumesikia.
Nasema tutawafungeni. Simba ni kubwa bro. Simba ni kubwa. Simba haina usela usela. Ukizungumzia Simba unazungumzia jitu likubwa. Na inafahamika. Haiko wazi kaka. Inafahamika kabisa. Iko wazi. Sasa mimi leo useme eti Issa awe Yanga. Siwezi kuwa Yanga sho. Siwezi kuwa Yanga kwa gharama yoyote.
Hata ukipewa kama alopewa mwenzako na Prado lenye jina kabisa.
Gharama yoyote. Sasa mimi sio mshamba baba. Mimi kwetu magari na ile ng'aa, gari liko uani.
Prado limeandikwa kabisa jina hapa.
Bro, gari ziko uani, mimi nazaliwa tu. Mimi sio mshamba bro. Gari ziko uani, mimi nazaliwa. Na hata nilipopewa gari mimi. Sawa. Hujaona mimi gari yangu sio nimesha, sio nimekunywa pombe, sijui nimepigiwa. Gari yangu na mpya. Kwa sababu gani? Sio mshamba. Manganyu gari yangu ukiona. Ina miaka miwili na sasa hivi inaenda. Manganyu gari. Kwa sababu gani? Wanajua ni gari ambayo mtu kapewa, mtu sio mshamba. Okay, bro, ushamba ni mzigo.
Sema unajua ana hela anaweza akakungoa Issa akamwambia njoo huku, ulipiga ile kudele huku.
YSM ni mfanya biashara, hana hela. Mwana hela mo.
Sasa mbona hajaweka bilioni 20?
Na nani?
Watu wanasema bilioni 20 hatujaziona.
Ah, mwekezaji yule akiweka utaona wewe. Eh? Yaani hela ati yeye kwa nani?
Jangwala anasema tuone. Sisi mwana Simba
Na afu ni nani? Kwa kwenye nchi ni nani?
ni kiongozi,
Ni nani kwenye nchi niambie ni nani?
ni waziri.
Waziri wa nini?
Sikumbuki ni waziri wa nini.
Sasa anaushauri vipi na masuala bilioni 20?
Musa alisema anatia bilioni 20.
Kaweka hela kwa kwenye benki, yeye benki.
Mbona tuoni sasa?
Ni meneja wa benki yeye unamtaja?
Watu tungeona
Nisikilize mimi nachokwambia mimi, nachoelea mimi.
kwa bilioni 20 pesa.
Mo ni mwekezaji. Mwekezaji anatia hela benki. Hivi unajua Chama anachukua bei gani?
Hatujajua, hebu tupe za ndani.
Chawacha wewe. Ndio mchezaji anapokea mshahara mkubwa hata Tanzania.
Sababu wanasema Aziz Ki bwana.
Anaanguka hapa. Na basi hala nini? Basi azisikia angesinzia vile wewe, anakoroma tu kwenye gari. Hali mbaya. Haujaona basi azisikia.
Anasema analipwa mshahara mkubwa.
Hali mbaya. Nitafutie clip Chama asinzia. Wajama mna kusinzia.
Hata
Kusinzia ni muhao.
ni
Asinzia.
Morrison alikuwa anamtania.
Ah, kasinzia. Nitafutie clip ya Chama anasinzia.
Ule mwao.
Chama anasinzia, Sako, Banda, Kanuti, Okra Mzungu, nitafutie clip anasinzia.
Mzungu.
Kwa sababu gani? Hawana muhao. Wanatembea wanasikia la pochi la hela. Hivyo unaona mfukoni unasinzia?
Kwa hiyo kule hali
Ukiwa na mfukoni wasinzia.
Hawezi kusinzia.
Sasa magari azisikia wasinzia. Mtamuua.
Lakini achukua mshahara
Aje Simba, mwambie aje Simba.
Achukua mshahara mkubwa.
Wachezaji wanapokea pesa nyingi kwa Simba. Nakupa za ndani. Na kama wanabisha, tuposti mikataba yetu official.
Yaani Mo aweke na GSM
Sisi tuweke. Tajiri Mo, kwa heshima yako Mo nakuomba, niruhusu Mo, nitaje hapa. Niruhusu tajiri Mo nitaje mishahara ya watu hapa.
Kwa yule anaongopea watu kusema sikia analipa mshahara.
Uongo. Uongo huo.
Asingekuwa anasinzia.
Sisi vile akoroma. Sisi haribu wao bro. Mimi na koroma 2004. Sina hata 100. Sasa mimi sasa koroma sasa hivi. Na nakwenda sio koroma bibi sasa. Hoja mzuri isiwe. Aisi koroma feni wewe.
Hamna siku na siku kwenye gari.
Sasa akoroma shida zile. Zile shida. Gari gani ile?
Hatujaona gari gani.
Sasa uliza gari gani ile? ST ile. Utakufa. Bro, Wachezaji wanapokea pesa nyingi kwa Simba.
Kwa alipo hela nyingi.
Hizi nakupa za nani? Mshahara anaopokea Chama unanunua pale Simba pale Yanga watu 4 5.
Mshahara wa Chama.
Chama. Kwa wale ufika kwa Chama hapa Chama baba. Baba Chama baba. Chama, Chama.
Hela hiyo.
Pale kuna Chama. Umetulia. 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 Taratibu wa shughuli hapa. Tajiri akiniruhusu leo. Tajiri akiniruhusu hapa simu nyingine kwa cha mmoja kabisa ongea naongea. Bro. Simba wote ukiwaona afya zao, vaa yao, t-shirt aliyovaa Aziz Ki uwanjani, ile t-shirt inauzwa 5500 ile milioni hivi.
So unasema ile imetoka Ghana.
Ya hivi si hapo. Sadala angalau amevaa Chama, angalau anavaa Sakho. Hawavai nguo za mtaani.
Ile t-shirt ya mtaani.
Umu. Unajua ukiwa mtu Kariakoo kivango unajua ile yenyewe. Angalia, ingia peji ya Chama, ingia peji ya Shabalala, ingia peji ya Mkude, ingia peji ya Banda, ingia peji ya Sakho, ingia peji ya Okwa, ingia peji ya Mzungu, ingia angalia wanavyovaa. Maisha yao. Alafu hapo katikati ndege wamepanda muda gani? Warudi, warudi.
Sudani.
Alafu tena Wala wala. Kuna wenzetu hapa ndege wanaitamani kupost, wanatamani.
Lakini
Ni Kigamboni 400 hapa. Kigamboni 400 hapa.
Wamemwongeza Mayele, wamesema tabu ziko iko pale pale miaka miwili mpaka 2024 Mayele.
Nakupa.